La pili litakalosababisha upate mafanikio ni kuthubutu. Kumbuka kuwa katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kufanyia kazi kile ambacho umekipanga, ama yale malengo yako ambayo umeyawekea ni lazima uanze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa umeweka malengo alafu hauko tayari kuthubutu kutimiza malengo yako, malengo yako hayataweza kutimia. Hata ufanyaje, hata uombe maombi aina gani, maombi yako hayataweza kukuletea matokeo. Kwa sababu baada ya kuweka malengo, kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako ni kuamua kuchukua hatua kuelekea katika ndoto zako ama kuelekea katika malengo yako. Katika maisha yetu ambayo tunaishi, kwa asilimia kubwa watu wengi sana na malengo. Kwa hiyo utakuja kuona kuwa watu wengi sana na malengo, mwingine na malengo kwamba anatamani aje awe mkulima, mwingine na malengo anatamani kuja kuwa na kufanya biashara, mwingine na malengo anatamani kuja kuwa na kiwanda, mwingine na malengo anatamani kuja kufanya kitu fulani. Lakini hivyo vitu vyote havitokei katika maisha yao, ni kwa sababu tu hawataki kuthubutu kuingia kufanya kazi. Sasa kitu ambacho watu wengi sana wanakikwepa, wanakwepa gharama, wanaogopa, yani anaogopa kwamba je, nikifanya afu hichi kitu ninachokifanya kikiniletea shida ama kikienda ndivyo sivyo itakuwaje, watu watanionaje? Sasa my friend, kwenye maisha yako ambayo unaishi wewe umekuja peke yako, ukiwa unaangalia watu wanasema nini katika kuthubutu, basi itakuletea shida. Wewe kikubwa tu ambacho unapaswa kukifanya na unachopaswa kukielewa katika maisha yako ni kwamba umekuja peke yako, lakini pia kuna vitu vingine na kuna hatua zingine hautazivuka kama usipothubutu. Kwenye maisha yako hakikisha unathubutu kama unahitaji kufikia malengo yako ama kama unahitaji kupata mafanikio katika maisha yako.